99% of women with baby daddies wameomoka wanapigwa miti. Ati bibi yako amepeleka mtoto kwa babake wakaboard. Ati baba ya mtoto anataka kuboard na mtoto. Uko normal kweli? Hey! Kama umeoa kamtu kako na mtoto na si wako na wako in good terms na baba ya mtoto, keti hapa, lazima tuongee. Hii ni serious. Listen. Kama bibi yako ako na kababy daddy, ni wewe unastahili kupeleka huyo mtoto aboard na babake. Hii mambo ya kusema ati bibi yangu ni mature, ananipenda na waliachana. My dear friend, watu wenye walipigana mechi na confidence itawaka? Eh? Hehe. Unajua mnajifanya mmemature na hakuna maturity mko nayo. Ati bibi yangu ako sawa. Hata akienda hawezi fanya kitu. Ha. Hehe. Hii ni emergency. Kwanza you can imagine kama baby daddy ameomoka na mko sawa nyinyi, ati na anaenda kuboard na mtoto, my dear friend, wanapigana mechi. Wacha kujifanya uko mature ama wako ni mature. Unajua kama bwanako ni baby daddy somewhere ya wanaume at least. Na bado ujue wanaweza, hata bwanako anaweza sema anaenda kuboard na mtoto, wapige mechi. But tuko hapa sasa hii ya wanaume, wacha niguzaguze ya wanawake. Kama bibi yako ako na baby daddy, ni wewe unastahili kupeleka huyo mtoto. Kitu ya pili, simu yake password ni wewe unastahili kuwa unaweka. Najua kamati ya roho chafu itanitusi juu nimetoanisha siri. Wacha nikwambie, kuna tofauti ya wanaume na wanawake. Unajua mwanamke hata akiwa na baby mama ni yeye anakuliwa pesa, lakini bibi yako ni yeye anaenda kupata tu pesa. So hii iko tofauti, wacheni kujifanya hypocrite ya muget. Ati mimi siwezi uliza bibi yangu, wacha apeleke mtoto akaboard na babake. Hey! Vitu zingine mna force issues. Na hiyo ni kujifanya ati uko mzuri na uko sawa. Uko sawa hapa. Ati unajua hata hakuwa anampenda. Mtu mwenye, kwanza mnachezanga na sana na mwagiliano hiyo ya maji. Kuna tofauti ya kupiga mechi na protection na kuna yenye ya kupiga mechi mkiwa na confidence. Watu wenye walikuwa sure inaweza work, ndio unasema unaweza wa trust wakimeet. Ati ameenda kuona ex wake, ndio mtoto aboard na babake. Saa zingine hata naonanga watu wengine wakienda heaven watawekewa place kwanza wapewe kitu. Juu maturity ingine naona watu huku nje wana force, haiko hiyo, hata si maturity, ni stupidity. Kwanza ukiona bibi kako ex wake, baby daddy wake ameomoka, kanakulwa. Wacha kushinda hapo ukijifanya tulioana tuko sawa. Woi! Kanakulwa kama shit. Hey, hapana, wacha kujudge watu, my dear friend. Sisemi ni wote, hakukosi kale ka 1%, but 99% of women with baby daddies wameomoka wanapigwa miti. Shinda hapo ukijifanya, hapana, wacha kujudge watu, hiyo ni the bitter truth. Lakini watu wanajifanya fake motivational speaker anakwambia, hapana, unastahili ku accept reality. Reality gani? Wewe, mtu alikuja na mtoto na bado wako in good terms na baba ya mtoto na bado simu ameweka password 17. Hiyo ni marriage? Kuna marriage kama hiyo? Naona unastukia, inafika place, mwanaume anakuja anachunguza, anachunguza, anaona, oh, kumbe baby daddy bado anapiga mechi. No wonder unaona watu wanauana. I want to create awareness. Mtu mwenye umeoa na mtoto si mtu mwenye anaweza kusetia conditions ati simu ameweka password kama 17. My dear friend, for what? Ati mtu anakuja hapo anakusetia condition, ustahili kuwa na insecurity. Utakosa aje insecurities? Huwezi kosa. Kitu ya kwanza mtu anakwambia wanaongea na baba mtoto. Kitu ya kwanza weekend anapeleka mtoto akaone babake. Alafu hataki umchunguze. Kama mtu ako na baby daddy, hata mwanaume kama ako na baby mama, na unasikia akikwambia ati anaenda kuona mtoto, hapana. Wacheni kuforce issues, vitu zili happen na you can do nothing about it. So, kama bwanako anaenda kuona mtoto, endeni na yeye.
Kama bibi yako anaenda kuona mtoto, endeni na yeye kwanza, ama ukuwe ni wewe unapeleka mtoto akaone babake. Hii mambo ya kusema watu ni mature, watu walichange, saa hii tume upgrade, hakuna ku upgrade. Hii mambo ya kumwagiliana maji msione kama ni mchezo. Watu walipiga mechi na confidence na it happen. Wacheni kushinda mkiforce issues. Unajua nimekuja kurealize cases mingi ziko. Hmm? Mbona unasikia tu, unasikia mtoto aliuawa na mwanaume aliua mtoto na akaua mama. Eh? Akaua watoto wote. Unadhani hizi ni vitu zinaanzanga hivi tu? Ni venye watu hukuwa hypocrites. Kuna mwingine nilisikia akisema ati bibi yangu niliona bado anachat na ex wake na anadhani sijui. Ati ile siku nitamuamulia kitamuramba. Huyo ni mtu anafikiria aje? Si unaona watu wanafika place wanauana, mnasema walikuwa the amazing couple wapi? Na ni vitu zenye za kujifanya ati hazi happen na zina happen. Hmm? Ati watu ni mature. Hakuna maturity iko hapo. Vitu zingine lazima ukuwe na insecurities. Kama mtu ako kwanza, mwingine ati ako na baby mama wawili. He? Kwanza ushawahi realize kamtu kako kanaweza kuwa na baby mama na huyo baby mama bado ni mali safi ile extreme. Unajua kuna mtu unaangalianga ex wake unaona ah, huyu hata wewe ni jackpot. So hata huna insecurity. Mm? Kamtu kalichange hata matiti kakiwekelea mtoto anaweza faint. Sawa, hata haikuumi. But unastukia kamtu kako kako na baby mama mali safi. Hey, hey. Ama kabibi kako kako na baby daddy mali safi na ako na pesa. Insecurity utakosa aje? Kwani wewe ni malaika? Vitu zingine watu waache kuforce issues. Insecurity lazima zikue. Lakini sijasema watu wauane. Ili kitu na create awareness ni mnastahili mkae chini. Mnakaa chini mnaongea kama watu wawili. Mnasema, "My dear, mi ukimeet na your ex, mi nasikianga nikiwa na insecurity." Mna discuss, mnaona so itakuwa tunaenda wote wawili ndio mtoto abond na babake. Lakini hii mambo ya kujifanya nyinyi ni hypocrite, unamtrust na deep down in your heart inakuaffect, muache. Eh, ndio mtu asikuwe na insecurities. Juu lazima zikuwe. Hakuna mtu atakosa insecurities. Ati you are okay, your husband or your wife meeting with her ex. Ati ndio mtoto abond. Hiyo ni stupidity. Mwache kuforce issues, tumalize misunderstandings kwa boma. Mumeniget ama kwa relationship. Watu wanauana. Lakini ukiambia watu wanasema wewe unapenda kujudge watu. Wacha nikwambie, hakunanga mtu anakuanga na peace of mind kama yule mtu anakuanga na evil mind, kwa sababu obviously unakuanga prepared. So kukuwa na evil mind ya kufikiria ni kama bado wanapigana miti, it's normal. Usione ati ni kama uko wicked. Hapana, ni normal. Kwa sababu hakuna mtu malaika, na saa zingine desires mtu hawezi jicontrol. Unastukia eh? Kuna proverb ingine siwezi isema, inasemanga watu washawaipiga mechi kwa Kikuyu hawawezi chukiana ile 100%. Hmm? Alafu ni watu walipigana mechi na confidence. Eh? Kwa sababu watu unajua kuna ile affection inakuanga once mmepiga mechi na mtu na mkutumia kitu. Kuna hapo ka affection, ni mtu aliniambia out of experience, sijui, but ni ukweli. Kwa sababu once mmepiga mechi na mtu na mmetumia, hakunanga hiyo affection mingi ama attachment. So nilikuwa nataka ku create awareness. Mtu asikuwekee conditions na bado ana meet na ex wake. Muende mpeleke watoi wakaone wazazi. Kama mtu anataka kuona mtoto, wewe kama spouse ni wewe unapeleka ama mnaenda nyote. Wacheni kujifanya mumemature, alafu all of a sudden unaona watu wameuana, mnawaona kwa TV, mnasema walikuwa the best couple in town. Hakuna. People are going through a lot. Unastukia kuna mtu anajiforce aonekane ako mature. But hiyo kitu inamuaffect. Eh, hapana, unajua bibi yangu anajua mimi ni mature. Siwezi muonyesha niko jealous, my dear friend, muonyeshe, mwambie ukweli, mimi staki muonane na ex. Hmm? We, vitu zingine watu waache kuforce, naona watu wanauana. So I wanted to create that awareness. Watu wasikosane. Na si watu wote wanapiga mechi na mababy daddy ama na mababy daddy, but lazima ukuwe curious na ukuwe na insecurity kidogo, hiyo ni understandable. Usikubali motivational speaker akudanganye ati utrust watu ati wako na maturity, hiyo yote ni shit. Thank you very much guys for the support. I don't take it for granted. Thank you very much for subscribing to my YouTube channel. Bye and God bless you.